Ambakati jembe kidevu, ambakati jembe kidevu, ambakati jembe kidevu, ambakati jembe kidevu, ambakati.
Ambakati Zuna left hook kifusi ni kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la mfalme kwenye ufalme wake tarehe 22 Aprili 2023 jijini Morogoro pale Tanzanite Hall pale. Katika kuhakikisha tu tunakuletea burudani ya masumbu Peak Time, tumefunga safari hadi maeneo ya Yombo huku tumekuja kuzungumza na Hamadi Furahisha Mfupa Sokwe pamoja na Beka Wera katika kuelekea kwenye pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na hawa ni Hamadi Furahisha pamoja na Beka Wera. Wataweza kutueleza ni kwa namna gani wamejipanga katika kuhakikisha wanaibeba Yombo Dovya Boxing Club kwenye pambano hilo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Instagram tunapatikana kama Official Peak Time.
Kwa majina naitwa Hamadi Furahisha aka Mfupa Sokwe, nipo na kocha wangu Haji Pera aka Pera Soni. Tupo tunajiandaa vizuri, Wanayombo pamoja wakijumuika na Mbweni JKT, tunashirikiana pamoja, hatuna baya, tupo vizuri. Kwa mimi napenda namshukuru Mwenyezi Mungu kugawa nafasi kama hii. Mimi waga sinaga maneno mengi. Anavyokuja ndo anavyokupigwa hivyo hivyo. Akija ndo anavyopigwa. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi sina baya. Kataka msoso wa jela atatoa. Tunampa. Ana maajabu. Ana maajabu kwangu, ana maajabu. Kwanza mshamba. Kasafiri mara moja tu anapiga piga kelele. Watu tumesafiri mara kibafu tupo kimya tumezila. Yeye ni mshamba. Nakuja kumtoa ushamba hapo hapo kwao. Ni mshamba. Mfupa Sokwe hapa. Sina baya. Yaani nimekuja na mchezo mpya utakuja kuona pale. Sinaga maneno mengi. Ila napenda kushukuru CEO wangu Bwai akishirikiana na kiongozi wake Simunyu. Nashukuru sana kunipa nafasi hii kwenda Mbweni. Nipo na kocha wangu Haji Pera, tunajiandaa vizuri, hatuna baya. Hatuna baya kabisa. Nipo na mwenyekiti wangu Chamani, namkubali sana. Ana baya Chamani yani. Yaani anapigwa hataki asipigwe, anataka anapigwa hapo hapo kwao, anapigwa kivyo vyote. Hapo hapo kwao. Chilala, umeakanyaga Mfupa Sokwe, umetaka msosi mzuri wa jela, utatoa.
Kwa jina naitwa Abu Bakari Salum Kitogo, AK yangu ni Beka Wera Mkatili. Nimekuja kuonyesha mkatili kwa Deo Danchi. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na waloandaa na kocha wangu Pela kwa kunitrini kwenda kushiriki mashindano haya kwenye mpambano huu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na namshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa pambano hili. Namshukuru sana. Taonyesha kitu kizuri na kila mtu atafurahi. Akija macho juu kama kamba atakutana na sindano ya viatu. Ajavyo ndivyo tumtokeveavyo. Wanayombo, msichoke kunisapoti. Nipo kwa ajili yenu. Akija macho juu kama kamba Deo Danchi, utakutana na sindano ya viatu. Nitakupa hukumu za kibaka mwizi wa kuku. Watanzania, na waombeni msichoke kunisapoti na naombeni mnisapoti kwa lolote lile katika mchezo huu na sitowaangusha. Naombeni mnishike mkono na mnisapoti kwa lolote lile katika mchezo huu, nitafanya vizuri. Naombeni Mungu niweze kufanya vizuri katika mshindano huu. Deo Danchi umeatimba.
Kwa jina naitwa Haji Pera. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nipo na wachezaji wangu wanaendelea vizuri na mazoezi, naye Said Mkora, naye Hamadi Furahisha, naye na Bakari Wera. Mimi ninachosema kwamba wachezaji wako vizuri, wachezaji wangu, lakini mimi namuomba ndugu yangu Pengo asitegemee kwamba yaliyotokea Songea na safari yatatokea Morogoro. Yaani safari kipigwa kinamuhusu tu. Yaani safari tunaenda chooni tumevaa magambuti. Umeona? Kwa hiyo hakuna kuumia mguu chooni wala wapi. Yaani kipigo anacho tu. Na ndugu yangu Chilala, Furahisha ni kichaka cha chui huwa kiingii simba. Umeshaona? Kwa hiyo huo unaosema si Uyega, si Uyega utamtoa Uyega, Uyega utakutoa wewe mwenyewe. Na kocha wako amezungumza tumasikia. Kwa hiyo ukae ujiandae, tunakuja Chilala. Kama umesafiri kwenda Dubai ukacheza na Mcuba, Furahisha kasafiri sana na national team. Sasa ukae ujiandae.
Tunakuja kupiga kwenu huko Morogoro. Furahisha ni kichaka cha chui akiingii Simba. Umeona? Waswadigo wanamsemao wanasema mkurukazingwa uzingwa nchitu. Umeona bwana? Yaani mbuyu mkubwa haukamatwi na mtu. Sasa kama unaweza kumkamata Furahisha Pengo, kama unaweza kumkamata Saidi Mkola na Deo, kama unaweza kukamata Bakari Wera, tutaona tarehe 22 mwezi wa 4 2023 mjini Morogoro. Cha moto takiona.
Kwa majina naitwa Rashidi Hafidhi Mbanga, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo jimu yetu ya Dovya ilipo. Mimi niseme cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kwa mabondia wetu. Lakini mbili nimshukuru sana Meja Semunyu kwa kuona uwezo wa ndugu yangu Hamadi Furahisha pamoja na ndugu yetu Saidi Mkola na akawapa nafasi. Sasa imebaki nafasi kwa bwana Beka Wela ambaye nafikiri muda sio mrefu anakwenda kumuona na anaenda kuona burudani ambayo yeye alikuwa anaitaka. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa niseme kwamba kwa mara kadhaa tumeona vijana kibao ambao wanazaliwa na wanaondoka. Mimi niseme nafasi hii ndugu yetu Meja Semunyu kutoka JKT asipoteze kwa vijana hao wakapotea mtaani. Kwa sababu kama tunaona ngumi za burudani, umeona vijana hao wakipotea wakirudi mtaani wanaweza wakawa wabaya zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki akitumie kuhakikisha hawa vijana anaenda kukaa nao vizuri ili wakapeperushe vizuri bendera ya taifa. Nina imani na vijana nilokuwa nao hapa na tuna uhakika tunaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sitaki kumuongelea mtu ambaye siko naye. Mimi namuongelea Hamadi Furahisha, namuongelea Saidi Mkola, namuongelea Beka Wela kwamba ni watu wetu wamejiandaa vizuri na tunakwenda kufanya kazi ambayo watu wote tunaitegemea kutoka huku Dar es Salaam, hususan katika jimu yetu ya Dovya. Kuhusu hao ndugu zetu, kuna mdau hapa amezungumza swala la bima ya afya. Hii ni kitu muhimu sana. Waangalie huo sijui nini Wela sijui nini, huo waangalie yani isije ikamtoka yeye, umeona? Kwa sababu kama wengine wameshazeeka ila kupumzika hawataki. Sasa tunakwenda kuwastopisha kilazima. Wametaka wanapumzika, hawataki wanapumzika. Na sisi kupitia hao ndo tunataka tuwe madaraja kwa ajili ya ndugu zetu hawa kupata zile nafasi tunazozihitaji. Asante Meja, waangalie vijana hao usiwaache, endelea kuwapa sapoti na sisi wote tuko nyuma yako, tunaunga mkono jitihada zako. Tangu umeingia tunaona mchezo wa ngumi sasa hivi umechangamka, ndugu yetu Meja, tunakuomba sana waangalie vijana hao. Mungu akubariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki mabondia yetu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rashid Mohamed Napanja, natokea Yombo Dovya, ila nilikuwa nataka tu niongee, sina mengi ya kuongea, ila tu nilikuwa nataka niongee, nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwa JKT kwa kutuaminisha kwamba kutupa mabondia wao ambao ukiacha kama Hamadi Furahisha ni hapa hapa nyumbani pamoja na Said Mkola kwamba ni wa huko huko Mbweni, ila ninachoshukuru kwamba vipi wametuamini na sisi tunataka tuhakikishie imani kubwa hiyo siku ambayo ya tarehe 22 hapo mjini Morogoro. Yani hapo bwana, kwanza mimi nataka tu niulize. Siku zote kwanza Simba hanyatiwi. Siku zote Simba hanyatiwi na mchongoma upalamiwi. Nataka tena niongee tena kitu kingine, niwaulize kuanzia huyo Chilala, huyo Habibu Pengo pamoja na huyo Deo Danchi kwamba wana bima ya afya. Kama wana bima ya afya basi waje uwanjani. Kama hawana bima ya afya wasije, kitakachowakuta la mjane Mungu anajua. Kitakachowakuta la mjane Mungu anajua.
Kwa majina yangu naitwa Furaha Omari. Yaani hao wanapambana nao aisee, wajiandae.
Ndio.
Yaani ngumi kama mvua.
Sawa sawa.
Mvua kama nyuki. Ngumi moja tu watafurahi. Tumejipangaje? Mazoezi si unayaona? Si unaona vibe, tumefunga kama tumekula. Tumefunga kama tumekula. Sasa hiyo siku ndo tushashiba pilau letu la Idi sasa. Watafurahi hiyo ngumi itakapomshukia. Nishakwambia ngumi kama mvua.
Sawa sawa.
Sema bondia wetu tunawakubali. Wako vizuri, tunawaamini. Kocha yupo imara, yupo yani hamna wasiwasi. Sisi hatuna mbambamba, hatuna kazi mbovu. Yaani atakayeingia ulingoni Kameakanyaga, yani ameuawa.
Bwana, mimi naitwa Suleiman Hassan, ni ustazi wa madrasa Ahbabi Rasuli ambako vijana wetu hawa wanapambana, wanafanya mazoezi karibu na maeneo haya. Ahmadi Furahisha ni ndugu yangu, mwanafunzi wangu, madrasani anahusika sana. Kwa hiyo dua nyingi, na huu mwezi wa Ramadhani atoki mtu, lazima zetu dua wakati wote tunaamini katika ushindi. Wakati wote tunaamini katika ushindi. Kwa hiyo kila anayeingia katika huu mpingo huu lazima adondoke. Mabondia wetu wote tunawakubali na tunawaamini na wako vizuri katika kuhakikisha kwamba tarehe 22 hizo bima za afya wazipange mapema, vinginevyo.
Sio naitwa Ali Abdalla ni. Unajua Kandila boy hapa. Champion. Kwanza kabisa tumejipanga vizuri, tunaamini tunaenda kushinda pambano la Morogoro. Mtoto mdogo tu asumbui kuanzia Chilala, Pengo pamoja na mtoto mwingine. Oa ushindi tu hapa. Jipanga vizuri, tumejiandaa vizuri na tunapiga kuua kama alivyosema ndugu yangu hapa. Tunapiga kuua yani safari hii. Kazi wanayo. Watakapokuja ndio tutapowapokea sisi. Oa wanangu, oa ndugu zangu. Tunaamini ushindi kabisa, au sio? Kazi kazi yani. Kazi kazi. Kashobokea mtoto wa jela lazima atoe.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Big Time Media, hili ni shangwe la Wanayombo Dovya Boxing Club wakimsapoti ama wakiwasapoti Hamadi Furahisha, Saidi Mkola, Beka Wera. Wanakuambia hivi, Charles Chilala kutokea Ifakara umeakanyaga. Unataka msosi wa jela lazima utoe. Beka Wera anamwambia Deodanchi kuwa akija macho juu kama kamba anakutana na sindano ya viatu, huku Saidi Mkola anamwambia hivi, safari hii anaenda kumstaafisha Habibu Penga kwenye pambano kubwa kabisa la mfalme kwenye ufalme wake. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane Tanzania Yetu Hall Morogoro pale. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Big Time.